Nicolaus Wadada anayo tena Chirwa, imewekwa kwa Nicolaus Wadada, cross inafika ndani, uzuri sana Daliela Jodi, na bao la kwanza kwa Azam FC. Well taken goal. Ni pale ambako alifahamu anapaswa kusimama wapi kwa wakati gani, wakati ambako mlinzi wa kulia Nicolaus Wadada alikuwa na mpira karibu tu na eneo la 18, kwa nguvu sana mpira ukaingizwa ndani na Daliela Jodi anaandika bao. Uwanja wa Azam Complex unaendelea kumzoea na anawatanguliza mbele Azam FC. Ni nzuri zaidi kwake na ni sifa kwa mshambuliaji ukiwa unajua usimame wapi kwa wakati gani. Kwenye njia Chola Obrey Chirwa amtambuka vizuri mlinda mlango yake, haikuwa na macho kumtafuta Chirwa. Safari ni Pan African hivi sasa, gusa pazuri tu Emmanuel Mvuyekure katikati ya miguu ya Ayub, nafasi wameipata na wao Peter Alex na Mwadini Ali. Peter Alex anaandika bao kwa Pan African. Jitihada zao angalau zimezaa matunda zikichagizwa na makosa ambayo yanafanyika na safu ya ulinzi ya Azam FC. Ni miongoni mwa watu ambao walionyesha ishara mapema kwamba ni mchezaji hatari. Kosa moja ambalo analifanya Azam FC naye anaweka vema, ikiwarejesha angalau kwa bao moja mchezoni, bado moja angalau mzani ubalance. Na tuone huko ambako kabumbu inaelekea na kwenda kwa mtindo gani. Mwadini Ali ameshuhudia tu mpira ukitikisa nyavu, umekwisha anza. Azam FC tena, Masud Abdallah, mpira mrefu mbele kwa Emmanuel Mvuyekure, Nico Wadada maana vizuri na Emmanuel Mvuyekure, cross ya Nicolas Wadada, Chola Obrey Chirwa. Hii ndio ile ambayo ukisikia bafunika bafunua, kufumba na kufumbua, baada ya kuandika bao kwa dakika moja tu imetosha kwa Chola Obrey Chirwa kusafisha kile ambacho kilifanywa awali kama makosa na safu yake ya ulinzi. Mlinda mlango Abdul Halid akiwa haamini ambacho anakiona, nyavu zake zinatikisika na ni huyu Chola Obrey Chirwa. Cheza kisigino Emmanuel Mvuyekure, tenga kwa Masud upande wa pili, Chola Obrey Chirwa anatembea na ni penalty wanapata Azam FC kwenye eneo la hatari, ikitoka pia kadi ya njano kwenda akatandaziwa reli ambazo hazikuweza kutoa ruksa iliyopaswa. Anakwenda tena kuangalia kama anaweza kupata bao la tatu mbele ya Abdul Khalid, mlinda mlango wa Pan African. Swali ni je, kama Chirwa anaweka hat-trick katika mchezo huu wa majaribio? Ni Chola Obrey Chirwa ama Abdul Khalid? Chirwa bao la tatu anaandika na ni hat-trick kwa Chola Obrey Chirwa kwa njia ya mkwaju wa penalty kipindi hiki cha pili, akiandika bao dakika ya 12 ya mchezo, bao la 4 kwa Azam FC. Awali alikwambia Chola Obrey Chirwa ni mshambulizi ambaye ni mbabe kweli kweli.
Hatimaye amefanikiwa kuandika goli tatu mpaka hivi sasa mbele ya Pan African. Peter fanikiwa kumtambuka Mwadini Ali, nao wanapata penalty. Pan African ndilo ambalo limefanyika na Shaban Habib, ingizo jipya kwenye kipindi hiki cha pili, kamhadaa uzuri Mwadini Ali, lakini akajikuta tu yuko chini, na wanazawadiwa mkwaju wa penalty. Tuone kama anaweza kuandika bao la pili Pan African. Abulkasim Hamis kwa Azam FC anaingia kuchukua nafasi ya Joseph Mahundi, kamilisha pengine kile ambacho alikuwa ameagizwa hapo, mkwaju wa penalty. Cheza uzuri Mwadini Ali kiwakatalia nafasi ya kuandika bao la pili, kuweza kufua dafu mbele ya Mwadini, na matokeo yanakuwa ni kona.